Hivi vitu laiti vingelikuwa vinaonekana malipo yake kama yanavyoonekana malipo ya Jonzani, sijui kwenye mafukwe kule, kwenye magodi huko, kwenye maadini, ingelikuwa haya malipo yanaonekana kama yanavyoonekana malipo ya kule, basi sisi wengine tusingepata kufanya hii kazi, kwa sababu ingebidi ukifanya kazi hii uwe una power fulani. Si unaona ulivyokuwa huwezi kusogea kule, subutu kusogea kule, wala usubutu kusogea Jonzani pale, ukaenda ukasema na mimi mapato ya leo nachukua mimi. Unaweza? Huwezi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa anayajua haya, basi alificha hii kazi siri yake. Malipo anayajua yeye tu, anayajua yeye tu. Basi tunafanya watu madhaifu kama sisi hapa, na hii ndio hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tumshukuru sana. Hata nyinyi wasikilizaji mngekuwa hamji, wangekuja watu waliokuwa usratul alia, familia ya juu, hao ndo wangeruhusiwa kuja katika hizi kazi. Kama ambavyo hamruhusiwi kwenda katika vitu vingine, pia msingeruhusiwa kuja hapo, na sisi tusingeruhusiwa kufanya. Lakini ikitizamwa kwenye macho ya wanadamu ni kazi ambayo haina maana, ni kazi ya waliokosa kazi. Basi tuliokosa kazi ndo tupo kama hivi, hatuna kazi, tunafanya. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala athibitishe hivi viwiliwili, atumie hizi nafsi, asije akatutoa. Maana akiona hufai Allah hukutoa, sema huyu hanifai tena, atoke. Tutakuona siku moja barabarani huko umeshika susu ya dagaa, hata tukikuita uitikii, tukikualika kwenye muhadhara upatikani, mbio Allah amekufukuza tayari, waliyadhu billah. Na wapo watu wamefukuzwa katika hizi kazi. Allah anakuwa anafanya kwa hikma zake. Sasa ukiona wewe bado Allah anakutumia, mshukuru Allah. Ya Rabbi, nakuomba uendelee kutumia kiwiliwili changu na nafsi yangu, naendelee kubaki katika hizi kazi niweze kuzisimamia, nife humu ndani, sije nikatoka. Wale waliotoka, waliokaa huko nje si wajinga, wana akili zao, lakini tu Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua wewe, amekuchagua wewe. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastaghithuhu wa nastajiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma la tu'adhibna bidhunubina wa la tu'adhibna bima fa'ala as-sufaha'u minna wa la tukhzina yawma al-qiyamah. Allahumma la tu'amilna bima yaliqu bina wa 'amilna bima taliqu bina innaka jawadun karimun raufun rahimun ghafurun halim. Man yahdihillah fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna habibana wa 'azimana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, ya ibadallah, inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa hakika nafikiri tutakuwa tunakumbuka kwamba huu ni muendelezo wa mihadhara yetu ambayo tuliizindua kuja kukufahamisheni lengo ambalo tumeitiana hapa, na alhamdulillah tulikufahamisheni na nyinyi mkatuelewa. Na mimi binafsi yangu, nafsi yangu mimi mwenyewe nawashukuru sana na nawaombea dua Allah atupe ithbati, tuthibiti kusimamia hizi kazi. Si rahisi kusimamia hizi kazi. Shetani ana nguvu kweli kweli. Ikiwa amempata baba yetu Adamu akamtoa janna, unafikiri huyo mtu wa masiara? Sio wa masiara. Mtume wa Allah Adamu Nabiyullah amemtoa katika janna, akamtoa huku duniani. Na hii ni ahadi yake shetani laanatullahi alayhi, kwamba lazima atupate kwa nguvu yote ile. Sasa ukiona umeteleza kidogo, unataka kutoka katika msimamo, jitahidi upambane, ufanyeje? Urudi kwa nguvu zote. Tunafahamiana eh? Hata masahaba alikuwa anawapata japo kidogo, yani alimradi shetani ahakikishe japo mtu japo kidogo kafanyaje, kampata. Yani hufi hapa katika mgongo wa ardhi huondoki, lazima naye akupate japo kidogo. Watu ambao walizuiwa asiwapate shetani laanatullah ni mitume waliokuja badala ya Adamu alayhi salatu wasalam. Hawa Allah aliwalinda mwenyewe, ikawa hawapati kabla ya kupewa utume na baada ya kupewa utume, hawa alikuwa hawapati. Allah ndio maana amewaita almukhlasina, watu waliochaguliwa, almasumina, waliolindwa na ubaya wa kila aina kabla na baada ya kupewa utume. Allah alifanya hivi makusudi, alifanya hivi makusudi kwa sababu utume ni kazi kubwa, ni kazi nzito, lakini waliobakia wote kuanzia masahaba basi aliwapata japo kidogo, kila mtu alimpata japo kidogo. Sahaba mmoja siku moja alikuwa anaenda msikitini pale Madina. Basi sahaba huyu kwa sababu alikuwa haoni, kishakaribia msikitini, alijikuta ametumbukia kwenye shimo la maji machafu. Machafu yananuka. Madina ni sehemu ambayo ina vidimbwi vingi vya maji maji, ndivyo ilivyo Madina. Sijui wenzetu wale kama washayapima ya kwao kama yana vimelea au hayana, lakini ina vidimbwi vingi, wanatakiwa wayapime na wao waweze kujua, kwa sababu maji haya ya vidimbwi vidimbwi Mara nyingi yanakuwa na bakteria yakasababisha madhara kwa watu. Kaingia mle kwenye kidimbwi cha maji, kabidi arudi nyumbani akajisafishe. Akarudi nyumbani. Aliporudi akavaa nguo nyingine, akarudi tena anakuja msikitini. Alipokaribia maeneo yale yale, akaingia tena kwenye kidimbwi cha maji machafu. Kawa najiuliza, mimi kweli kuona sioni, lakini ninajua direction ya kwenda msikitini na sipotei, imekuwaje leo? Akarudi nyumbani akajisafisha, akavaa nguo nyingine, anakuja tena msikitini. Watu wanakuja wameshamaliza kuswali jamaa. Mara ya tatu wanakuja msikitini. Akafika ile sehemu, akajiona kwamba anapepesuka tena kwenda kwenye kile kishimo bila kujielewa. Jamani, mimi nina nini leo? Once akaona kuna mtu katokea kamkamata. Anambia, tuingie kwenye kishimo, twende huku msikitini, tunaenda msikitini, msikitini huku. Akampeleka msikitini. Akamwambia msikitini wapi? Akamwambia napajua, lakini sijui leo nimekutwa na kitu gani tu. Akamuuliza, sasa wewe mwenzangu ambaye umenisaidia kunikamata mkono mpaka umenileta hapa msikitini, wewe ni nani? Akaambia usitaki kunijua. Mimi nishakusaidia, wewe hukuona huoni, nimeshakusaidia, nimekuacha hapa, acha mimi niende zangu. Akaambia haiwezekani, lazima uniambie. Juhalun idha iltaqa rajulani wa lam yata'arrafa, asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni ujinga kukutana watu wawili alafu wasijuane. Kwa hiyo tujuane, mimi unanijua na mimi nikujue. Kaambia bwana we, usitake kunijua, ukinijua mimi wewe utakasirika. Ambia haiwezekani, siwezi kuingia msikitini mpaka uniambie. Akaambia mimi ni ibilisi. Haya. Si basi. Mimi ni ibilisi, nimekusaidia. Kaambia wewe toka lini ukatusaidia sisi wewe? Wewe kazi yako si kutuhangaisha na kutupoteza. Imekuwaje leo unakuja kunishika mkono unaleta msikitini? Kaambia wewe uishi kila siku, wewe unakuja tu hapa msikitini, unaswali jamaa rakaa ya kwanza sijui unapata sijui kablia, imamu akitoa takbira na wewe upo usikii kila siku. Ndio maana umekutia kwenye maji machafu ukose jamaa maksudi. Hiyo ndo kazi yake. Alimradi ampate japo kidogo. Tunaelewana eh? Akamwambia lakini sasa kilichonikuta mimi sikupata faida. Kwa sababu lengo langu ukose swala ya jamaa leo, angalau leo moja swala moja ukose fadhila za jamaa, lakini sikupata faida. Akamuuliza, hukupata faida, umepata nini? Akamwambia nimepata hasara. Sababu kupata hasara? Akamwambia sababu ya kupata hasara, wakati mara ya kwanza ulipoingia kwenye kidimbwi Allah alikusamehe dhambi zako na wazee wako wote. Nkalia kweli kweli, sababu mimi sitaki nyewe msamehewe, nataka twende jahannam pamoja. Ndivyo alivyo. Tunaelewana eh? Hivyo ndivyo alivyo. Mara ya pili nilipokuingiza kwenye kishimo kile, Allah alisamehe ukoo wako, jamaa zako wa karibu wote kwa sababu ya wewe. Nikahuzunika sana. Mara ya tatu ilikuwa nikutie tena kwenye kishimo, lakini nikaangalia kalamu ya Allah inaandika kwamba akiingia kwenye kishimo mara hii watasamehewa watu wa Madina wote. Hili ndio sikulitaka. Nikaona bora nikamate mkono nikulete msikitini bwana. We mkorofi sana, nenda bwana kaswali bwana. Akashangaa kweli kweli, jamaa amekuwa haya huyu jamaa, alimradi katika kila kitu lazima ahakikishe kwamba ametupata. Hii ndo ahadi yake, amesema kamuahidi Allah mbinguni kwenye arshi, anamwambia la aqudannahum ala siratakal mustaqim, nitawakalia njia yako nzuri, hawataiona, wataona njia mbaya, wataona njia mbaya kila siku.
Nzuri hawa hawataiona, maana mimi la atiyannahum, nitawaendea, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, nyuma yao, wa min baini aymanihim, na kuliani kwao, wa shamailihim, na kusotoni kwao. Nitawaendea mote humu, nitaziba mote humu. Wala tajidu aktharahum shakirin, wengi watakukataa. Nitachukua kundi kubwa mimi. Hii ni ahadi kaweka. Sasa kila mmoja anatakiwa ajue kwamba Ibilisi kaweka ahadi hii kwa Allah, na sisi ndio watu ambao anatudowea kutukamata. Kwa hiyo kuwa makini. Inna shaitani dhibul insan, shetani ni mbwa wa mwanadamu, siku zote anamuinda. Sasa na wewe unauindwa, kuwa makini. Ukiona tu leo unaanza kutamani kupaka rangi ya mdomo, wanja, kisha utoke bila nikabu, ujue tayari jamaa huyo. Sawa eh? Useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukiona leo unaanza kutamani kuvaa vile viguo vyenu vile, mwahitaji sijui mwaita nyinyi mnavyo viguo vyenu vile vya kubana kweli kweli hivi, ukivaa hivyo tena ukipita huko watu wote hawana amani. Ukiona unaanza kutamani tamani, na mimi bora kwa nini sivae kama fulani, jua jamaa huyo tayari anafanyaje? Anaanza kukutaka kukutafuna. Inna shaitana dhibul insan, kwa sababu shaitani ni mbwa wa mwanadamu. Kama alivyokuwa mbwa mwitu ni mbwa anadowea mbuzi, na kawaida yake huwa hali mbuzi akiwa wengi, anakula mbuzi akiwa peke yake. Jitahidi sana kukusanyika na watu katika mikusanyiko ya sawasawa, ili uende ukapate nafsi yako izunduliwe. Innal quluba yatasadda kama yatasadda alhadid, kwa sababu hakika ya nyoyo zinafanya kuchu kama kinavyofanya kuchu chuma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema hizi nyoyo hizi zinafanya kuchu, kanga sio za kuvaa, zile zinazofanya kwenye chuma, kanga, kuchu zinafanya kwenye moyo. Masahaba alimwambia Rasulullah, sisi tunajua chuma kikifanya kuchu tunakisafishaje, lakini moyo je? Akasema dhikrullah, kumtaja Allah, wa tilawati alquran, kusoma Qurani, kupata ukumbusho. Hivi vitu ndio vinakwenda kufuta nini? Kuchu zilizofanya kwenye nyoyo, kwenda kufuta zote, zinafutika. Unaondoka ukiwa uko safi kabisa. Uende ukafanya mengine, wote kuchu nyingine. Sasa tusiwe watu wa kufanya na kuacha, wa kufanya na kuacha. Tuache kila kilichokuwa tumekatazwa na Allah jalla jalalu, kwa sababu hii ndiyo ahadi yake. Hata Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, na ukali wake na ubabe wake, alimpata sheitani laanatullahi alayhi. Siku moja naye anaenda msikitini kwenye swala ya jamaa, ghafla mbele yake akaona katokea babu mzee kweli kweli, hajiwezi, hawezi kutembea kabisa, hawezi kutembea. Wenzetu masahaba radhiallahu anhu walivyolelewa, akimkuta mtu mzima mbele haruhusiwi kumpita. Ibilisi hayo anayajua, kila kitu anakijua. Shetani Ibilisi ana elimu kuliko shekhe wako yoyote unayemjua wewe. Hakuna shekhe hapa duniani anamshinda Ibilisi kwa elimu, hakuna. Anayajua haya. Kamkalia mbele, hawezi kutembea. Kwa hiyo Omar ikabidi naye sasa afunge swala, aendelee kwenda kidogo kidogo. Ta anakaribia msikitini, watu washaswali, akarudi. Ambia nimekupata. Na siku ya pili kamsubiri tena, kampata tena. Na siku ya tatu kamsubiri tena, kampata tena. Mtume akamuuliza Umar, vipi Umar, naona siku hizi unaanza kuchelewa jamaa. Ambia, Rasulullah, sielewi. Mtume akacheka kweli kweli.
Akacheka kweli kweli. Sielewi, uelewi nini? Manake naona labda nakuwa usingizini vile au sijui kitu gani. Nikifika njiani karibu na msikiti huu nakutana na babu mzee kweli kweli, hawezi kutembea. Basi tena kaa anamfatafata nyuma mpaka nikikaribia hapa anakuta watu wameshaswali, sijui kitu gani. Mtume akazidi kucheka, akamwambia, ama kweli Ibilisi amefanikiwa. Ahadi yake aliyoweka kwamba kila mmoja lazima ampate japo kidogo, amefanikiwa. Hata wewe Umar kakupata? Ndiye huyo jamaa. Sema sijamjua. Kwa sababu yeye ahadi yake siku akikutana naye amfanyeje? Amuue. Siku nikikutana naye nikamjua huyu Ibilisi lazima nimuue, haiwezekani atusumbue namna hii. Ndo ahadi yake. Lakini hajamjua na huwezi kumjua, ana elimu. Mtume yeye anakuwa anajua, lakini hawezi kumwambia kwamba huyo Ibilisi muue, hawezi kumwambia. Kawapata, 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 kawapata wengi. Abu Huraira radhiallahu anhu, yeye alikuwa amepewa mafatihil khazain, jumba lile la Baitul Mal, funguo alikuwa nazo yeye. Siku moja anaingia ndani, anamkuta mzee wa miaka mingi anaiba vyakula. Mzee, umepita wapi hapa? Mlango nimefunga. Umepita wapi? Kila siku mimi nikija humu nakuta vyakula vimeibiwa, kumbe unaiba wewe. Akamwambia mimi ni maskini, sina kitu. Hivi unavyoniona nina familia kubwa tu, lakini familia yangu hata kula haina chakula. Niachie nichukue chakula niende kula, kwani hivi sivyo Waislamu? Na mimi ni Muislamu. Sasa umepita wapi? Milango nimefunga. Anamwambia mimi nimepita kwa dua. Jamaa alivyokuwa muhuni kweli kweli, anawachezea mpaka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akamwambia haya, chukua. Kachukua akaenda zake. Siku ya pili kamkuta tena. Siku ya tatu akamwambia leo nakupeleka kwa Mtume, leo sikuachi. Sikuachi hata siku moja. Anambia nisamehe, siji tena baada ya leo. Ningetaka kuja nitakuomba. Lakini basi nitakufundisha kitu kizuri ulichokuwa hukijui wewe. Niachie, nisamehe leo tu, usinipeleke kwa Mtume. Anajua akifika kwa Mtume, Mtume anamjua. Akamwambia utanifundisha nini? Akamwambia ukienda kulala, idha awaita ila firashik, ukienda kulala kwenye godoro lako, fakra ayatil kursi, soma ayatil kursi, fa inna shaitana, kwa sababu shetani la yatakarrab, hatakaribia, fi mahali alladhi quria ayatul kursi, katika sehemu ambayo imesomwa ayatul kursi. Abu Huraira hili halijui. Akamuuliza, wewe umelipata wapi? Mtume kila siku anasema, hujasikia Abu Huraira wewe? Akamwambia haya basi nenda. Kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomwona tu akamuuliza, vipi Abu Huraira, jamaa yako huko? Vipi jamaa yako huko? Akamwambia jamaa yupi ya Rasulullah? Si huyo anakuibia vyakula kila siku. Akamuuliza, haya wewe umejuaje? Akamwambia najua tu, nakuona huko ukisokotana naye huko. Hebu nihadisie. Akamhadithia, akamhadithia mpaka siku ya tatu akamhadithia, akanifundisha kitu kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sadaqa walau kana kadhuba, kasema kweli japo kuwa kawaida yake ni mwongo, lakini hapa kasema kweli. Abu Hurairah akamwambia, kwani nani ya Rasulullah yule? Akamwambia Ibilisi. Kumbe Ibilisi. Mimi ningemleta kama ningejua hapa. Umar akamuulia mbali. Hivi ndivyo alivyo, ana elimu ya kutosha. Akiona hakupati kwa kukutia kwenye mazingira kama nilivyokuhadithieni katika muhadhara uliopita, anakuja live kwa mtu unayemjua. Huyu si fulani huyu, anatumia kiwiliwili. Huyu si Bi Khadija huyu.
Anakuja Bi Hadija akakutia huku, akakureburebu, akakushawishi mpaka ukaingia. Tunafahamiana. Haya Iblis ameyafanya si kwa mtu mmoja wala watu wawili. Tunatakiwa tukae chini tujifundishe kwa umakini sana, tuweze kumuelewa huyu jamaa ana malengo gani na sisi na anatupoteza kwa njia zipi. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutusaidia na kututumia katika dini yake. Hii ni fahari kubwa sana. Siku tukikutana naye Allah Jalla Jalalu akatuonyesha yale ambayo tulikuwa tunayapata, mtu atatamani angepata umri zaidi akaendelea kufanya zaidi. Jabir bin Abdullah alipopigwa katika vita, kapigwa mikuki mingi akafa. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kushakufa alimuuliza Jabir akamwambia, ya Jabir, umekuja kwangu, jamaa wameshakuondosha duniani hao. Kwa kawaida watu waliokufa katika njia hii kama hapa, kama wewe, ninawapa zawadi. Hebu sema wewe unataka zawadi gani? Alimwambia, ya Rabbi, zawadi ninayoitaka mimi unipe tena uhai, nirudi hapo nyuma, kuna makafiri nimewacha nikawamalize. Sio kwamba nimeacha banda langu sijalinyanyua nikamalizie chumba kimoja. Si hivyo. Wala hakusema tayari nilishakuwa na piko, mimi nataka kuolewa nikamalizie ndoa yangu nipate hata mtoto mmoja. Hapana, hakufanya hivyo. Alimwambia hapo nyuma nimewaacha makafiri, mimi nataka nikawamalize ya Rabbi. Akamwambia nafasi hiyo sitoi, ukishakuja huku basi sitoi hiyo nafasi. Akamwambia basi ikiwa hunipi hiyo, naomba unipe uhai tena, niende nikasimame tu pale kwenye uwanja wa vita nipigwe nife tena. Raha sana jamani, kufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna faida kubwa tunapata. Na kufa sio kwamba labda ni kukanyagwa na burdoza likakuseta likakuvuruga vuruga tena ukawa hufai tena, si hivyo. Kufa ni kuhama tu, kama kuhama hapa Magogoni ukahama Kiembe Samaki, basi unahama kwenye mgongo wa ardhi, unahamia kwenye tumbo la ardhi. Kuna tatizo gani? Kwa bahati nzuri sasa, ukihama hapa ukahamia kwenye tumbo la ardhi, huko kuna starehe zaidi kuliko hapa. Haya, bora wapi kwa kuishi eh? Maji yote yana bakteria. Huko maji mazuri hayana bakteria. Allah kashayapima, kashayatia dawa tayari, matamu kabisa. Ma'in ghairi asin, maji yasiyoharibika, hayana bakteria, kashayatia dawa ya milele tena. Kuna maziwa labanun lam yataghayyaru ta'muhu, hayabadiliki. Sema yashaiva hayaliki tena. Haya huko yako vile vile. Labda utamani mwenyewe. Leo natamani mtindi, utapata mtindi leo kuwa umeiva. Wa asalun musaffa, asali safi. Sio hiyo wamechanganya sukari, guru na vitu gani sijui, na nyuki katiwa pale juu, wanaona asali kweli, kumbe bila mna lolote. Hivyo vipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi mbio zetu, fikra zetu, mawazo yetu tunatafuta hivyo. Akija mtu nyinyi majumbani kwenu kuposa, kwanza unaanza kusema, kwani baba una kazi gani? Baba wataka kujua. Humuulizi kuwa waswali au uswali, wamuuliza kazi. Akikwambia mimi mama kazi yangu navuta mkokoteni, ona hafai. Mie mama kazi yangu da'wa, la ilaha illa Allah. Wale Allah ataleta. Amtaki. Na watoto wa kike wenyewe amtaki, mnawataka wale ambao wana something, wana vihela.
Ndio mnawataka hao, kwa sababu mnatafuta maisha mazuri. Sasa huko yapo, mnachagua kuja huku mkijidai mnatupenda, kuja kutusikiliza. Siku hapa mtu akichomoza pua, mama nimekuja nataka mke, utoki utaki wewe, mnatupenda kiuongo uongo tu, waongo. Kama mnatupenda kweli, tukitoka hapa mniambie sasa njoo kwetu. Si mnatupenda kweli? Mnatupenda tukija tukipiga kelele tu hapa. Kufa katika njia ya Allah ni raha sana sana kabisa. Allah akamwambia Jabiri, hebu sema kitu kingine, siwezi kukupeleka. Akamwambia, basi kama hayo hayawezekani, nataka unipe uhai ya Rabbi, nikawape salamu tu hawa wenzangu, niwaambie piganeni haraka haraka mfe, mje huku kuzuri. Allah akamwambia Jabiri, salamu tu. Akamwambia salamu tu. Akamwambia basi kama ni salamu tu nakupelekea mimi. Allah akaja mwenyewe kuleta salamu za Jabiri, akamwambia Jibril, nenda kwa Muhammadi mwambie Jabiri anampa salamu hii. Salamu gani? Mwambie Muhammadi, Allah anasema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata, msifikirie kwamba wale waliokufa katika njia ya Allah wale ni maiti, bal ahyaun, wale wako hai. Ukiondoka kwenye mgongo wa ardhi unakwenda kuwa hai mbele ya Allah, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, Bwana wao wa kweli. Yurzakuna, tena wanapewa riziki. Ikiwa hapa unapewa riziki na huko unakwenda kupewa riziki tena, huko unapewa riziki wala hufanyi kazi. Hapa mpaka ufanye vitumbua, ufanye badia, ufanye kashata za njugu, sijui kashata za muhogo, kila kitu wanafanya mtu mmoja. Wewe ukienda ukiangalia kwenye kibubu chuma ulete asazichukua zote tayari, haupati kitu. Unaanalizia kwa ustadhi, manake ustadhi kitu gani? Wache wakuibie tu. Wewe si utaki kuishi kama alivyoambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimekutaja hilo, najua nikimaliza hapa mtakuja, manake mie wananiibia kweli. Dawa ninayo. Wameshukuru. Wameshukuru. Hatari kubwa sana. Maisha jamani huko yapo. Tena Allah akamwambia, mwambie Muhammadi haya wanayopewa huku, farihina bima atahum, wanayafurahia yale wanayopewa. Nyie mnafurahia mnayopewa nyie, si kwa sababu tu hapa na chengine Futari muhogo, au sio? Kitoweo muhogo, uji muhogo, daku muhogo. Unakula umekaa hivi, unafikiria kile unachokula hakiridhishi, unafikiria kesho itakuwaje, mume wenyewe kazi hana, akina sele hawana nyuma hawana mbele. Haya sio maisha ndugu zangu, sio maisha. Unafurahia maji matamu, unafurahi, sio kama hapa maji yote yana bakteria mpaka yatiwe dawa. Duniani hapa hakuna maisha, maisha yapo huko. La aisha illa aishatal akhira, kuna maisha isipokuwa ni maisha mazuri yako akhira. Basi tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kitu kimoja nataka nikufundisheni. Allah subhanahu wa ta'ala, ukisoma katika suratul Anbiya, amewataja mitume. Hii ni sura ya mitume, amewataja mitume. Ukianzia Aya nambari 71. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kumtaja Luti, wa Lutan, sawa, wanajainahu Lutan. Allah ameanza kwa kumtaja Ibrahim alayhi salatu wasalam, kisha akaja akamtaja Luti. Ibrahim yaliyomkuta ni mambo makubwa, Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa. Ibrahimu akamuomba Allah akamuokoa. Alisema neno moja tu, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Baada ya kwamba moto umeshakokwa unataka kutiwa ndani ya moto, malaika walikuja kuja kumwomba ya Ibrahim, unaonaje tukachukua moto tukawachoma wao? Akawaambia, kama mmetumwa fanyeni kazi mliotumwa, kama hamjatumwa nendeni zenu, aliyenituma mimi ananiona, akiniacha nikifa kaamua mwenyewe, akitaka niendelee kufanya kazi yake atanibakisha tu, nendeni. Anataka msaada kutoka kwa Allah mwenyewe. Allah anasema wanajainahu, tukamuokoa. Moto ukawa baridi, haukumuunguza Ibrahimu alayhi salatu wasallam. Kisha akamtaja Luti, wa Luta, wa Luta, akamtaja Luti, na yeye Luti akamuomba Allah, Allah akamuokoa. Kisha Allah akatupa habari za Ibrahimu kwamba baada ya kumuokoa kwenye janga lote lile, alimpa watoto Ishaka, Yaqubu na wengineo. Hao wote ni watoto wa Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akaja akamtaja na Nuhu. Nuhu na yeye aliyofanyiwa na watu wake, kamuomba Allah, Allah akampa. Kisha akaja akamtaja na Daudi na Suleimani, mtu na mtoto wake, na wao wakamuomba Allah, Allah akawapa. Kila aliyekuwa anamuomba Allah, Allah anampa, hamcheleweshi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaja akamtaja Ayub. Ayubu alayhi salatu wasalam, idh nada rabbahu anni massani yadhurru, amwita Mola wake anamwambia, ya Rabbi, nimefikwa na matatizo haya, wa anta arhamur rahimin. Hiyo ndo dua yake, hajapiga kelele sana kwa kumwomba, amwambia anta arhamur rahimin, wewe ndiye mwenye kurehemu. Maana yake nini? Naomba uniondoshee hivi vitu. Allah subhanahu wa ta'ala akampa, fastajabna lahu fakashafna bihi ma bihi min dhurri, tukamuondoshea yale aliyokuwa nayo katika matatizo. Allah akaja akamtaja tena wa Ismail, na Ismail akatajwa na yeye, akamuomba Allah, Allah akampa. Allah akamtaja wa Idrisa, na Idrisa akamuomba Allah, Allah akampa. Hakuna aliyemuomba akawa hajampa. Wa Dhalkifli, na Dhalkifli yuko mtume anaitwa Dhalkifli, ni ndugu yake Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam. Wana ujamaa hawa. Kullu mina salihin, Allah anasema wote ni wema, waliniomba nikawapa. Akaja Allah akamtaja na Dhannuni, wa Dhannuni idh dhahaba mughadhiba. Dhannun sisi tunamwita Yunus, Allah anamwita Dhannun. Kuna sababu Allah anamwita Dhannun. Sisi tunamwita Yunus ibn Matta. Kawalingania watu wake hawasikia, akawakimbia. Allah na yeye subhanahu wa ta'ala anasema akamuomba, akampa. Tunafahamiana eh? Wote hawa ni mitume wa Allah.
Allah walipomuomba aliwapa. Wa Zakaria, na Zakaria. Zakaria alisemaje? Idhnada rabbahu rabbi la tadharni farda, usiniache peke yangu. Anamwambia hivyo Allah, usiniache peke yangu. Basi dua yake ilikuwa hiyo tu. Basi Allah anasema fastajabna lahu, tulimjibu na yeye, wa wahabna lahu Yahya, tukampa Yahya, tukampa mtoto Yahya. Tena akapewa mtoto Yahya, ashakuwa kizee, Mzee kabisa. Hata mwenyewe alipokuja kuambiwa sasa tunataka tukupe mtoto, alishangaa sema, mtanipaje sasa, nishazeeka hapa nilipo, siwezi kitu, napataje mtoto ambao wewe si kazi yako, wewe utapata tu. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyo. Kwa nini hawa waliomba haya walioyaomba na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa? Kwa nini? Allah anatoa sababu. Hichi ndio ambacho nakusudia kukufundisheni. Naomba mkichukue kwa umakini sana. Allah anasema innahum kanu, hawa walikuwa yusari'una fil khairati, wanakimbilia katika kila khairi. Yusari'una fil khairati, pahali kwenye khairi mbio yuko mbele. Leo kuna mahadhara yuko mbele, leo kuna darsa yuko mbele, leo kuna kadha kadha yuko mbele, kila kitu yeye yuko mbele. Al-isra'u fil khairati sababun min asbabi istijabi dua, kukimbilia katika kheri. Kila wakati unafanya kheri wewe. Umeambiwa mchana wako unatakiwa kuupitisha alfajiri, ukimaliza kuswali rakaa mbili kabla ya alfajiri, subiri kikimiwa swala, swali rakaa mbili za alfajiri faradhi. Ukitoka hapo usende kulala. Kuna watu wengine akimaliza tu kuswali alfajiri, singizi tayari anakwenda kulala. Unakwenda unalaza riziki zako. Fanya dhikri, angalau jua litoke kidogo. Likitoka jua, swali rakaa mbili. Hii swala inaitwa ishraq au shuruk. Swali rakaa mbili. Hapo sasa unaweza ukaenda ukapumzika ukalala kidogo. Subiri ikifika saa 4:30 5, swali rakaa mbili nyingine za dhuha. Nenda kafanya kazi zako. Ikifika saa 6:15, ingia tena kwenye mswala, piga nawazi ile rakaa zako mbili. Sijui kama mnazijua hizi suna kwa wazipo. Kuna suna inaitwa nawazil ya kutenguka kwa jua. Likitenguka tu jua, asema Rasulullah sallama, milango ya mbingu inafunguliwa pale. Ni mahali muhimu pa kuomba dua. Kwenye sijida yako ya mwisho mwambie Allah, Allahumma ya Rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqir, inni bima anzalta ilayya min khairin faqir, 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 faqir. Mwambie hivyo. Kile ambacho unakiona kina kheri kizuri unataka kunipa mimi, nahitaji, nahitaji ya Rabbi, nahitaji. Mwambie hivyo. Alafu subiri adhana iadhiniwe, upige rakaa zako mbili za kabla ya adhuhuri. Subiri pakimiwe, uswali adhuhuri, maliza na rakaa mbili tena baada ya adhuhuri. Hii ndio isra'un fil khairati, isra'un fil khairat, kukimbilia katika khairi. Mbio, uko makini na kheri. Kila ukiambiwa kuna suna kadha unaitafuta unaifanya, kuna suna kadha unaifanya, kuna suna kadha unafanya. Sio wewe kazi yako kuhesabu mashungi, tukiambiwa kumeingia shungi jipya. Israu, mbio unakwenda kufuatilia. Kuna madira mapya, mbio mjini. Kuna madira mapya, hamuvundi mjini. Nyie hamwendi Hawaendi hawa. Watu wazuri hawa hawaendi.
We unakimbilia tu, unakimbilia tu, kuna sare sijui unakimbilia tena. Hapo mume hana amani tena, kumekuja nini? Sare. Si vibaya, lakini tena isije kuwa shida mpaka watu kufika kukamata na mashikio, hujaninunulia sare, hujaninunulia sare, utayakata. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yakbalu salata almar'at, Allah hakubali swala ya mwanamke. Mwanamke lazimat baalaha, mwanamke aliyemlazimisha mumewe mala yutiqu bi, ambacho hana uwezo nacho, swala yake haikubaliwi. Walaanatha almalaikatu, na malaika wanamlani kwa kule kumlazimisha tu, utanipa, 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 usingizi haupo, kila unamdukua. Malaika wanamlani mwanamke na Allah hapokei swala zake. Wa idha duiha, na pale atakapoitwa mwanamke huyu akaitwa na mumewe, ila firashiha, kwenye godoro. Watu wakitajwa godoro wanajua kwenda kufanya jimaa, si lazima hilo. Asema Rasulullah, walau bitaghashahu, hata kama kakuita ukamfunike, mke wangu njoo nifunike. Fa abat, akakataa, akakataa mwanamke. La yakbalu Allahu salatahu, Allah hakubali swala yake. Hatta tarjia ila zawjiha, mpaka arudi kwa mumewe. Watatuba ilaiha, akaombe msamaha. Wawadhaa kaffaiha ala kaffaihi, akaweke viganja vyake kwenye viganja juu ya viganja vya mumewe. Thumma taqulu, kisha amwambie, lan adhuka nauma, sitaonja usingizi liyauma, leo, hatta tardha anni, mpaka uniridhie mimi. Mnaweza kufanya hivyo nyinyi? Si mnaita udhalilishaji kama mnavyopewa majina huko mitaani? Udhalilishaji huo, wanakudhalilisha, sendi kujidhalilisha. Wazanzibari mmezidi, mnatazama ngozi zenu weupe weupe na pua zenu refu refu, basi mmeridhika, mtakwenda motoni. Mbona mmechukiwa sasa? Chukieni tu, mimi sikuja hapa kukufurahisheni, na hapa ni kuongezeni kidogo, maana hamjui nyinyi. Asema tena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuja masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hii ndo isra'un fil khairat. Nisikilizeni kwa makini. Mukitengenea nyinyi, mukazitengeneza na nyumba zenu, jamii itatengenea. Mukiharibika nyinyi, nyumba zenu zikiharibika, na jamii itaharibika. Wala asitokee mjanja wa kusema atasimama kuitengeneza jamii hii bila kutengenea nyinyi. Hakuna mjanja huyo. Ndivyo alivyosema Allah na ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuweni makini. Asema walikuja masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Rasulullah, tumetembea huko kwa wenzetu, tumewakuta Wafurusi huko wanawasujudia wakubwa wao. Wakiona wakubwa wao wanasujudu chini, wakiona wakubwa wao wanasujudu chini, wakiona mashekhe zao wanasujudu, wakiona waheshimiwa wao wanawasujudia. Tumeona choyo, tukaona kwa nini na sisi wewe tunakuheshimu tusikusujudie ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, subhanallah, Allah ametakasika, Allah ametakasika, haifai mtu kumsujudia mtu mwingine. Akasema Mtume, lau kuntu amirun, nilingelikuwa naruhusiwa kutoa amri, ningelikuwa naruhusiwa kutoa amri, an amura ahadan liyasjuda ahadan, kumwamrisha mtu amsujudie mwingine, la amartu almar'ata, ningemwamrisha mwanamke an tasjuda Baalaha, amsujudie mumewe. Faqila, akaambiwa Mtume, limadha ya Rasulullah, kwa nini ya Rasulullah? Na wanawake wenyewe walikuwa wapo wanasikia, kwa nini ya Rasulullah? Akamwambia, likathurati haqqahu, kwa kule kuwa mwanamme ana haki nyingi sana kwa mkewe, nyingi sana. Wa adhumatihi, na kwa kule kuwa mwanamme ana haki kubwa sana kwa mkewe, kubwa sana. La tastati'u almar'ata, hataweza mwanamke antuaddiha ilaihi, kuzitekeleza haki hizi kwa mumewe, illa bisujudi, isipokuwa asujudu. Na sasa sijida imekatazwa. Swali, utafanya nini mama wewe wema kwa mumeo? Ujitahidi kadiri ya uwezo wako mpaka wema wako ulingane na sijida ya kumsujudia mume. Hebu jipange useme nitafanya nini? Na sijida ameichagua Allah, ndio idhilali ya mwisho ya kudhalilika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hairuhusi kumsujudia mtu. Sasa una kazi ya kufanya mambo ambayo yatalingana na nini? Na sijida kwa mumeo. Mama Aisha yeye akasema kuwaambia wanawake wenziwe, akawaambia, lau kuntunna ta'lamna haqqu azwajukunna, laiti mungelikuwa mnajua haki za waume zenu zile ambazo zinatakiwa mzitekeleze nyinyi wanawake, basi lamassat ahadukunna, angepangusa mmoja wenu turaba, akaupangusa mchanga, ala qadamai zaujiha, ulio kwenye miguu ya mumewe, bithadiha, angetumia thadiha. Nini maana neno thadi? Thadi ni hiki, mwahitaji hii anfakat, sawa? Hii ni thadi au hadi, nahitaji kitefupe. Mwanamke angeinama akapitisha shavu lake kwenye unyayo wa mumewe kwa kupangusa mchanga. Laiti mungelikuwa mnajua nini hizo haki walizokuwa nazo wanaume. Fa innahum, anasema Mama Aisha, kwa sababu hawa jannatu kunna, ndiyo pepo zenu, wanaru kunna, na ndiyo moto wenu. In sabatti nara, ukiutukana moto, taharaktiha, takuunguza. Wa in sabatti aljanna, na ukiitukana janna, farrat min kunna, itakimbia. Sasa maana yake nini? Ikiwa ulimkera mume mpaka akafika kukuacha kwa makera uliyomkera, maana yake pepo yako imeshakukimbia wewe, hutoipata tena hii mpaka urudi ukamwombe radhi yule. Simpo hapa kutafuta janna, si ndio eh? Ndio hiyo. Mmekuteni maji kidogo eh? Kama watakalia lia, kama watakaomba msamaha omba. Hiyo ndo habari shekhe, hiyo ndio habari. Kuweni makini, jitahidini kidogo eh? Ukimwona japo hana kitu mpanguse panguse, japo kifungo kimefungwa vizuri kifungue, kifunge tena, guse guse kidogo. Ndio hivyo, usifikiri kuna vitu vikubwa, ndio hivyo vidogo vidogo tu mpaka vitalingana na sijida. Utaambiwa wewe na Allah, utaandikwa ni katika wanawake waliotekeleza haki kwa nani? Kwa ume zao. Tunaelewana? Al-isra'u fil khairati, Ukiwa tutakuwa watu wa kukimbilia katika khairati tukazifanya kwa umakini sana, basi Allah anaweka ahadi, tukimwomba atafanyaje? Atatupa. Tunaelewana? Hiyo sifa ya kwanza. Wayad'unana raghabatan wa rahbatan, na wakiingia katika maombi, wakiingia katika ibada kutuabudu sisi, wanatuabudu wakiwa na raghaba, mapenzi ya kweli, mapenzi yaliyopindukia mpaka aliyokuwa nayo. Wako tayari kutoa nafsi zao, wako tayari kutoa mali zao kwa sababu ya mapenzi wanayotupenda sisi. Unaonaje ukimpenda mtu wewe? Si unamwambia mahari nitakupa, wewe njo kazi yako, wewe uje kunioa tu, mimi nataka stara tu, kwa sababu umependa huoni. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwa sababu mpenzi kwa mpenzi wake anakuwa mtiifu, chochote yuko tayari kufanya. Sayyiduna Ibrahimu alayhi salatu wasalam, siku moja alikuwa akichunga mbuzi wake porini. Wakati akichunga mbuzi porini, akasikia mtu mmoja akipiga mnada akisema Allahu Akbar. Ibrahimu ikamshughulisha ile. Nyie mkisikia Allahu Akbar mnashughulika? Huyu anashughulika yeye. Alhamdulillah. Mmemwona alivyoshughulika eh? Anayeshughulika akisikia Allahu Akbar lazima apagawe masikio naye aseme Allahu Akbar. Yeye amshughuliki. Ibrahimu alishughulika na yeye akasema kama alivyosema huyo Allahu Akbar. Kisha akamtafuta man qala hadha alkilma, nani kasema kineno hichi? Hajamuona. Akasema Ibrahimu alayhi salatu wasalam, kama nitamuona aliyesema maneno haya, basi nitampa mbuzi wangu wagawe, nusu achukue yeye, nusu nitachukua mimi. Wewe unaweza kufanya hivi? Hamwezi. Hamwezi kweli? Hamwezi kweli. Kwa maana kama hamwezi, na imani ndiyo hamnayo. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, akitajwa Allah waumini wa kweli nyoyo zao zinashituka. Moyo ukishtuka, basi na viungo vitaonekana kwamba moyo kweli umeshtuka, machozi yatatoka, viungo vitatetemeka kwa sababu katajwa Allah, moyo umeshtuka. Huyo ndo muumini wa kweli. Akiambiwa chochote yuko tayari, akiwa kwenda kufa yuko tayari, kama mkutoa mali yake yuko tayari. Na ndio maana masahaba radhiallahu anhu, mtu anaambiwa kuna jihadi, watu hawana vipando, watu hawana silaha, anachukua mali yake yote anamletea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuko tayari kupanda daraja tukafikia daraja kama hiyo? Mko tayari? Hamtaki eh? Tufunge maiki tuondoke, si ndio? Akitajwa Allah, hebu jaribu kulazimisha kushtua moyo wako. Katajwa Allah. Usishituke akitajwa mwimbaji. Usishituke ukisikia nyimbo ya mwimbaji fulani. Usishituke akitajwa mchezaji wa mpira. Akitajwa mchezaji wa mpira mnashtuka, si wanapata vihela. Usishituke kwa kutajwa chama chako cha siasa. Shituka, upagawe masikio yako akitajwa Allah jalla jalalu. Hapo ndo pakushtuka, hapo ndo pakupagawa. Lakini akija mwimbaji akiimba nyimbo moja tu, watu wanashtuka, wanapagawa, wanachanganyikiwa, wanaitwa machizi, wanaitwa machizi, mpo tupo, wanakwenda tunza pale 10,000 20,000, machizi, washachanganyikiwa. Wajilat qulubuhum, Ibrahim moyo wake ulishtuka mpaka anafika kusema yoyote atakayejitokeza akasema ni mimi ndio nimefanya hivi, tampa mbuzi wangu wagawe, nusu achukue yeye, nusu nichukue mimi. Ingekuwa ni watu wenye imani kubwa, toka nimekaa hapa kakaa shekhe wangu hapa mpaka nimekaa mimi, ingekuwa mshatutunza kweli kweli, hata mia hamjatupa. Kama hapa ningekuwa naimba zile heko za Shekhe Nyundo almarhum, Allah amrehemu, ndugu yake Tarabu. Mnajua ndugu yake Tarabu? Ndugu yake Tarabu mwenyewe mnaita na kasida. Kasida zina vinanda, zina nai, zina zumari, mnaita nini? Kasida. Ndugu yake Tarabu. Kama ningekuwa naimba zile, mngekuwa mshanitunza hapa mapesa chungu mzima, hata sina pa kuweka tayari. Lakini namtaja Allah, msiyemtambua, msiyemjali, msiyempenda, hamna habari. Jamaa aliposikia kwamba atapewa mbuzi nusu, alijitokeza. Wewe utokei hapo? Unatokea tu, hata mimi natokea. Akamwambia bwana mkubwa, ni mimi ndo nimesema. Si unasema utagawa mbuzi we? Mimi ndo nimesema gawa. Akamwambia gawa mbuzi. Akagawa, akachukua nusu. Kwa kusema Allahu Akbar. Msikiti huu unasemwa Allahu Akbar mara ngapi kwa siku? Mara ngapi? Mara tano. Tena mara tano hizo kwa 20. Takbira mbili mwanzo, takbira mbili mwisho. Mara tano, 20. Kwa nini wewe ushindwe kwenda kuuza mashungi yako mawili? Kwa nini wewe ushindwe kwenda kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya msikiti huu ukavunjwa ukajengwa tena? Kwa nini ushindwe? Kwa nini ushindwe? Hiyo imani itakuwa iko wapi? Jamaa sikaona mjumo, kaenda mpaka pale akarudi, akaambia inaonekana mzee wewe una imani sana wewe bwana. Mtu akisema tu Allahu Akbar bwana unampa vitu vingi sana. No. Kama nikisema tena je? Kaona mjumo, nikisema tena je? Akamwambia ukisema tena hawa waliobaki tutagawa tena nusu. Nusu utachukua wewe, nusu nitachukua mimi. Akasema tena Allahu Akbar. Humu msikitini Allahu Akbar zinasemwa mara ngapi? Achilia mbali hutuba zinazotolewa, achilia mbali darasa tunazokuja tukitoa, achilia mbali na mambo mengine yanayopatikana, achilia mbali malaika wanaokuja kuja kustarehe humu. Fadhila kubwa kubwa, wala hazisemeki. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man bana masjida, atakayejenga msikiti, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah na yeye atamjengea nyumba peponi. Wewe utaka nyumba peponi? Utaki? Uko peponi kama huna nyumba utalala wapi? Utalala nje. Tunaelewana? Maana inawezekana ukaambiwa haya nenda, lakini hakuna nyumba, kuna jishamba tu, utalala kwenye mhogo? Ulale kwenye nyumba. Janna maana yake ni shamba kubwa, ndio linaitwa janna. Maana sasa tukisikia kaenda janna, maana kaenda kwenye nyumba, sio kwenye nyumba, kaenda kwenye shamba. Sasa uko kwenye shamba ndo una kazi ya kujenga nyumba wewe mwenyewe, ukifika ukazikute. La daran lilmar'in ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha. Hakuna nyumba utaenda kukaa isipokuwa ile ambayo uliijenga kabla hujafa. Ujenge. Jamaa alisema tena Allahu Akbar. Ibrahimu alayhi salatu wasalam akamwambia gawa mbuzi, harudi nyuma. Tunakuombeni na nyinyi msirudi nyuma, tuwe waumini wa kweli. Mtakuwa tayari inshallah? Mpaka msikiti huu unavunjwa unajengwa mzuri na mkubwa zaidi, mpate nafasi ya sawasawa ya kuswali tarawehe.
Sio pale mnaswali tarawehe huku wanaume wengine wanakuchungulieni. Kuna wanaume wengine wanachungulia wenzi wao tu kule. Haswali, hakai kwenye safu mpaka pale kwenye dirisha, alafu anaanza kufanya hivi pale. Na wanawake wengine nao ndio hivyo hivyo, hakai kwenye safu mpaka pale dirishani, alafu watu wakirukuu wanaanza. Allah aliwagomba masahaba, walikuweko sahaba mmoja ana tabia hii, akamgomba akaambia, walakad alimna almustaqdimina minkum walakad alimna almustaakhirin, twawajua wanaotangulia safu ya mbele watangulia kwa sababu gani, na wanaochelewa kukaa safu ya nyuma wanachelewa kwa sababu gani. Allah aliwaambia hivyo masahaba. Maana kuna mwanamke mmoja katika masahaba alikuwa nzuri kweli kweli, na kuna sahaba mmoja wa kiume akawa kashaanza kumtolea macho kumwoa huyu. Basi pakikimiwa, yeye anakaa safu ya mwisho. Maana ukiacha safu ya wanaume kuna watoto, halafu kuna wanawake. Kwa hiyo akaa safu ya mwisho yeye akirukuu anapeleka ujicho. Allah akawagomba akawaambia, tushakujueni. Baada ya hapo hakukaa tena safu ya nyuma. Kwa hiyo mpate nafasi nzuri. Msikiti ukiwa wa ghorofa huu ukawa mpana ukawa mzuri, utapata nafasi nzuri ya kufanya ibada. Utakuwa tayari inshallah kwa kubeba hili jukumu. Manake nyinyi mkibeba nyinyi jukumu, basi wanaume itakuwa rahisi. Unamkumbusha kabisa, ushaweka pesa ya kutoa msikitini? Ah, bado weka kabisa. So ushaweka pesa ya watoto wa sukari? Hakuna mara hii. Hawataki. Wamenuna hapo. Hapo hawataki. Watoto mara wako saidi. La, la, la. Hawataki. Jamaa akasema tena, akagawa tena mbuzi akachukua. Akamuuliza, nikisema tena je? Huyu kumbe kashakusudia mmalize. Akamwambia, ukisema tena na hawa waliobaki nitakupa wewe. Wote uchukue. Akamuuliza, nikisema tena je? Akamwambia, ukisema tena nitakuwa sina cha kukupa tena, lakini mimi nitakuwa mtumwa wa kukuchungia hawa mbuzi wako, kwa sababu wewe ni mtu muhimu. Sisi mtu muhimu, waimbaji ndo dhikiri yetu, wachezaji wa mpira ndo dhikiri yetu. Hatuna kingine tunachokifikiria, hatumfikirii Allah kabisa, wala hatuwafikirii wale waliobeba dhima ya kupeleka mbele Uislamu huu, hatufikirii. Tunafikiria hivyo vitu hivyo. Jamaa akamwambia, mimi siwezi kukufanya we ni mtumwa, kwa sababu we ni mtume wa Allah, isipokuwa mimi shida yangu hawa mbuzi nishapata, kwa heri. Akaondoka nao, kachukua mbuzi wote. Unajisikiaje hapo? Akakaa, baada ya wiki akakutana naye tena kule kule. Akamwambia, vipi rafiki yangu, leo unatafuta nini huku tena? Naona huna mbuzi tena. Akamwambia, anatembea tu. Akamwambia, unanikumbuka? Akamwambia, nakukumbuka vizuri. Nanikumbuka vizuri. Akamwambia, basi kama unanikumbuka na kuambia hivi, ana Jibril, mimi ni Jibril, kama ulikuwa hunijui. Mimi ni Jibril, mandubu min Allah, nimetumwa na Allah. Kana Allahu, alikuwa Allah, yuridu an yabtaliak, anataka kukujaribu, wa a'lam, apate kujua, mani alladhi ahabbu laka, nini chapendeza zaidi kwako wewe, maluka amhu, mali yako au yeye. Ibrahimu alayhi salatu wasalam akaporomoka, akasujudu, akamshukuru Allah, akaona ingekuwaje kama ningezuia, si ningekuwa nishafeli mtihani tayari. Akaporomoka, akamsujudia Allah, akamshukuru Allah kwa kuwa amepasi mtihani.
Allah hakuridhika, akampa mtoto Ismail wa uzeeni, mtoto mzuri wa Kiarabu tena wa kiume, kashakuwa wa kumchukua dukani, akamnunulia kashata akala. Anamwambia Allah sasa, hebu huyu mtoto mie bwana simtaki, kamchinje huyu. Amekutana na mambo huyu mzee. Akamwambia Ismaili, mwanangu, chukua kisu na kamba, njoo kule Mina. Kachukua kisu na kamba akaenda Mina. Alipofika akamwambia kaa, akakaa chini. Akamwambia lala, akalala. Akamfunga kamba. Akamwambia mwanangu Ismail, unajua? Ah, sijui. Akamwambia Allah ananiambia nikuchinje. Allah anakwambia unichinje? Eh. Wewe unaelewa mtoto wewe unaelewa? Namuelewa baba huyu? Huyu baba wa design kama hii, wewe unamuelewa hapa? Unamhitaji kwa haraka haraka? Mwanga. Wataka kunitoa? Baba gani wewe uliokuwa huna huruma, utakunchinja? Ismail alimwambia baba yake, ya abati if'al ma tu'mar, ulichoamrishwa na Allah fanya. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi ni mtoto mwema, utanikuta mimi nasubiri ya Rabbi, ya abati. Ninachokuambia kitu kimoja tu, nakupa usia, nenda kamwambie mama salamu. Mkutano wetu mimi na yeye tutakutana siku ya Kiyama. Anamwambia tutakutana siku ya Kiyama, mpe salamu mama, maana sitaonana naye tena hapa. Chengine nakwambia baba, nifunge vizuri nisije nikapapatika sana ukashindwa kunichinja, na kisu kinoe hiki, kisha unilaze kifudifudi, wakati ukinichinja usije kuniangalia usoni, utashindwa kutekeleza amri ya Allah. Hivi ndiyo kubeba dini ya Allah. Kama unahitaji kujibiwa na Allah katika dua zako, kama unahitaji amani kwa Allah jalla jalalu, lazima uko tayari kujitupa kwa Allah kwa kila unachoambiwa, uwe tayari kufanya chochote kwa ajili ya Allah. Sijui kama mnanifahamu. Ibrahimu akafanya kama alivyoambiwa na mwanawe, kapeleka jambia kuchinja. Ibilisi huyu anaambia Ibrahimu, wewe Ibrahimu mzee, wewe akili zako sijui zikoje, wewe umeona wapi Mungu aamrishaye watu wachinje watoto wao? Huyo shetani anakuchezea Ibrahimu wewe. Kaja live anamwambia, akamwambia wewe usinitanie. Kachukua mawe kamrembea, toka hapa mshenzi we. Na yale mawe kama lingempata moja tu angekufa, kwa sababu si mawe ya ngumie na we, ni mawe ya mtume aliorembea. Ndio maana watu wanakwenda pale leo wanarembea nini? Wanarembea mawe. Wanakumbuka kile kitendo ni kitukufu sana, kisha wanachinja. Kukumbuka kile kitendo ni kitukufu sana. Laiti ingelikuwa Ismaili alichinjwa, hata wewe ingebidi si kila mwaka uchinjwe. Kama wewe mtoto una ungechinjwa wewe, si umezaliwa? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh ibtala Ibrahima bikalimatin. Hayo mawili nimekutajia mawili tu, yako mengi. Tumemjaribu Ibrahim kwa vitu vingi sana. Faatammahunna, ametimiza vyote. Zawadi tunayompa tunampa hii, inni ja'iluka linnasi imama, nitakufanya kuwa imamu wa watu wote wewe. Tutakuwa tayari biidhnillah tabaraka wa taala kusimama mpaka nyumba hii iishe kujengwa. Tutakuwa tayari inshallah. Tukiitwa tutakuja, sadaka tutatoa. Hebu nataka nione basi kama kweli tumeelewa na kama kweli tuko tayari. Hebu nione mtu mmoja hapo asimame, awapitie wenziwe, ajaze shungi hilo haraka haraka, au kama kuna mkoba hapa tujaze haraka haraka. Halafu na barua zile ambazo mlipewa mzirudishe tena, mzirudishe zikiwa zimejaa. Unaweka humo sadaka yako uliyokuja nayo leo, Maana wanaume wametuambia watakupeni sadaka nyingi nyingi. Sasa hamna kuficha. Na barua unaweka kabisa. Hii ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayad'unana rahabatan wa raghbatan, wana mapenzi makubwa kwa Allah, wako tayari kufanya chochote kwa mapenzi yao waliokuwa nayo, lakini pia wanamuogopa Allah, wako tayari kwa kumwogopa Allah huko kufanya chochote kile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tukibeba hii dhamira, tukawa tuko tayari kwa ajili ya Allah kufanya chochote kwa ajili ya Allah, basi wallahi Allah atatupenda. Allah subhanahu wa ta'ala atatupa firasa, firasatul mu'mini, ittaqu firasatal mu'mini, ugopa uangalizi wa kumwangalia muumini, innahu yandhuru binurillah, muumini anaangalia kupitia nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataona mambo usiyoyaona, utajua vitu vingi. Tunaelewana? Utakuwa mtu mkubwa ndani ya Uislamu. Siku moja Sayyiduna Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu aliota usingizini mwake, namalizia kwa kisa hiki. Aliota wakati mtume ameshaondoka katika mgongo wa ardhi hii, Sayyiduna Ali alimuota mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba yupo na akawaswalisha swala ya alfajiri. Aliona hivyo. Baada ya kuwaswalisha swala ya alfajiri, anatoa salamu mtume sallallahu alaihi wasallama, na wao wakatoa salamu masahaba. Basi pembeni kwa mlango akaonekana kuna mama amekuja na kikapu. Akaambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, hadhihi sadaqati, hii hapa sadaka yangu, wazii alal ashabi, wagawie masahaba. Hii hapa sadaka yangu, wagawie masahaba. Fajazakumullahu khair wa ambatakumullahu nabatan hasana, wagawie masahaba hii sadaka yangu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoto ya Ali akamtuma Ali, akamwambia, ya Ali, nenda kachukue. Ali akanyima, akasimama, akaenda akachukua, akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoa kokwa ya tende kwenye kikapu cha mama yule, akamlisha Ali bin Abi Talib. Haya ni mapenzi ya hali ya juu. Wewe mumeo akichukua kokwa ya tende akataka kukulisha, wamwambia usiniletee uchimvi, eh? Taki uchimvi mie. Atima ita uchimvi huo. Jitu zima huna ila uchimvi. Kwenye ndoa hakuna kukua mama. Siku zote kwenye ndoa, wanandoa ni watoto, hata kama wana miaka 200. Wale ni watoto tu na watasuluhishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesuluhishwa na Abubakari na mkewe Aisha. Aisha kafanya mapero yake, kashtakiwa kwa babake. Wewe Abubakar Sidiki, mwanao huyu anafanya kadha kadha kadha. Abubakari hakutaka chochote, alichotaka yeye ni kutafuta bakora, ambia anafanya hivyo, subiri. Unamkera Mtume wewe, subiri nikutie adabu. Watu wazima, lakini wanakwenda kusuluhishwa. Tunaelewana eh? Basi akalishwa ile tende. Anasema Ali bin Abi Talib, ladha niliyoipata kwenye tende hile sijawahi kuipata katika maisha yangu. Tende ilikuwa tamu kweli kweli. Anasema akaambia Rasulullah, zidni, niongeze. Mtume akamwambia yakfik, inakutosha. Akamwambia niongeze ya Rasulullah. Mtume anamwambia inakutosha. Katika ubishani niongeze, inakutosha. Ali anasema mimi nikaamka kutoka usingizini, lakini wakati naamka ladha ya tende ipo. Hawa ndo watu wema, wamefanya juhudi ya dini, wakajitahidi kuenda katika sunna na faradhi. Tusiwe watu wa kuswali faradhi tu au na kuswali kwenyewe mpaka upate shungi jipya. Apata shungi jipya ndo anaenda msikitini kuswali tarawehe, au kapata kanga inaandikwa utajiji, Kwa hiyo kuna mtu enda mpiga fumbo aivaa, ndio anaenda msikitini. Watu wengine, wanawake wengine mko hivyo, mna tabia mbaya bwana. Mtu anatakiwa kuswali faradhi na sunna. Kuswali kwako nyumbani hakujazuia usiswali sunna, swali na sunna. Ali anasikia adhana, kajitayarisha, kaingia msikitini. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ndo amiri alikuwa kipindi kile, akawaswalisha Waislamu. Alipotoa salamu, kaangalia pembeni, anakuta mama kasimama na kikapu chake. Sasa ndoto inakuja kujifasiri kwa vitendo. Hawa ndo watu wema. Ndoto inakuja kujifasiri kwa vitendo. Mama akamwambia Amiri al-Mu'minin, sadaka yangu hii wagawie masahaba. Amiri al-Mu'minin akamwambia Ali, nenda kachukue. Akaanza kushangaa, mbona naambiwa mie mie sasa? Akaenda akachukua. Alipoleta Umar ibn al-Khattabi akachukua kokwa moja ya tende akamlisha Ali. Ali anasema ladha ile ile niliyoiona ndani ya usingizi wangu ndio ladha hii hii niliyoiona wakati nikiwa niko macho na Umar. Anajishangaa imekuwaje? Akamwambia, ya Amiri al-Mu'minin, zidni, niongeze. Amiri al-Mu'minin Umar akamwambia, yakfika ya Ali, inakutosha hii Ali, niongeze. Anamwambia inakutosha. Umar akamuuliza Ali, usinifiche, niambie ukweli, Mtume alikuongeza usingizini? Wakati Ali anaota kalala nyumbani kwake na mkewe Fatma, na Umari kalala na mkewe nyumbani kwake. Kajuaje Umari kwamba huyu ameota ndoto hii, Mtume amemtembelea usingizini kwa utaratibu huu? Kajuaje? Ittaqu firasata almu'mini, ogopa uangalizi wa muumini. Muumini anaangalia kupitia nuru ya Allah jalla jalalu, anaona usivyoviona wewe. Macho yako ya kuangalia vitunguu na mbatata pale sio hayo, utakuwa na macho mengine. Ukijitahidi kwenda katika utaratibu wa sawasawa, ukajitahidi kuenda ukawa na israi ya kwenda katika khairi, Allah atafungua kila kitu. Mimi niseme kwamba nakushukuruni sana, kwa sababu man la yashkuru llaha la yashkuru nnasa, la man la yashkuru nnasa la yashkuru llaha, asiyemshukuru watu na hata Allah akimshukuru huwa hataki shukurani yake. Tulikutana hapa tukapeana majukumu, na kwa taarifa nilizozipata ni kwamba mlitekeleza yale majukumu kwa nguvu zote. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe huzuni yetu iwe ni dini, fikra zetu iwe ni dini, mbio zetu iwe ni dini, kila kitu, himma, mawazo yetu iwe ni dini. Tunafikiria dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili na sisi tupate daraja kama ambazo walizipata wenzetu. Nafikiria kwamba kwa haya niliyoyazungumza kwa leo, mimi huwa sijui kuzungumza kidogo, sawa? Tuyaache hapa na tuyafanye kwamba yanatosha haya. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe tumeyaelewa, twende tukayafanyie kazi kwa uzuri zaidi kuliko vile tulivyoyaelewa. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza akaniuliza, na kama kuna mtu alifanyia kazi dawa ile niliyoitoa siku ile amefanikiwa, basi anaambia asante. Kuna mtu amefanyia kazi? Basi kama mtaki kusema, mimi najua kwa sababu hamsemi, naamini mmefanyia kazi na mmefanikiwa. Mngelikuwa hamkufanikiwa, mngerudi nyie mkasema sijafanikiwa, upate nyingine, kwa sababu una matatizo. Ndio mlivyo, tunakujueni. Tunakujueni. Sasa kwa kuwa leo hamniambii kama mmefanikiwa au mkufanikiwa, sitoi nyingine, natulia tu. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza kaniuliza kwa yale ambayo nimeyazungumza inshallah.
Naam.
Shehe, kuna swali hapa nimesema nikuulize. Ambia anauliza ukitoga sindano je, itakuwa nimepunguza?
Itakuwa
Akitoga sindano itakuwa kapunguza?
hajafunguza. Akitoga sindano, akitiwa maji, hajafunguza. Unaelewana? Ukienda ukizamia pwani kwa kutafuta riziki, hata ukinywa maji hujafunguza. Usizamia Ramadhani siku hizi hakuna kufunguza. Kufunguza ukila, sawa, au ukinywa, au ukayafanya yale ambayo yatafanya ufunguze. Yepi hayo? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yadaa qaula zur, aliyekuwa hataki kuacha maneno ya kipumbavu, wal amalu bi, na kuyafanya na vitendo vya kipumbavu. Kuna maneno ya kipumbavu na vitendo vya kipumbavu. Maneno ya kipumbavu kwa mfano, kutaja karata, kutaja mpira, kutaja sijui mambo ya mengine ya kipuzi puzi, kutaja bao, kutaja sijui madude gani sijui, kutaja nyimbo. Haya ndio maneno ya kipumbavu. Vitendo vya kipumbavu ni kufanya sasa, ukacheza mpira, ukacheza karata, ukafanyaje sijui. Labda yule ambaye anakwenda kucheza mpira kwa ajili ya kujichangamsha, kufanya mazoezi kidogo kidogo, basi anajali muda wa swala, anajali taratibu nyingine, huyu yeye atakuwa hajafanya mambo ya kipumbavu, amefanya mazoezi. Lakini yule ambaye anafanya tena ndo kazi, swala kwake haina thamani tena, anafika uwanjani saa 8 kwa kusubiri mpira, huyu anafanya mambo ya kipumbavu. Tunaelewana sijui? Au kusema uongo, kusengenya. Nyie mna karata, nyie mikobani sijui kama hamnazo. Kucheza karata mnaoana wanawake, mmeona wapi wakaoana nyinyi? Haya yote ni mambo ya kipumbavu. Mtume anasema ikiwa mtu ameshindwa kuyaacha haya, hataki kuyaacha haya, Allah hana haja na huyu mtu akenda akaacha chakula chake na kinywaji chake, bora akafanyeje? Akale, maana hana funga. Haya ndio mambo yanaondoa saumu. Sio kwamba sijui nimeng'olewa jino damu imetoka nyingi, sijui ninapigwa drip, sijui ninapigwa sindano. Hizo ni dawa. Kutibiwa, mtu anatibiwa nje ya saumu na ndani ya saumu, wala hazina shida. Mmenielewa eh? Kuonja mhogo kidogo. Sasa unafikiri kama ikifika wakati wa kufutari mhogo hauliki, itakuwaje? Unauonja kidogo dharura. Kwani unafikiri kuonja mpaka uende kwenye koo? Unaonja hapa ulimini tu. Watoto wa siku hizi nyinyi hamjui kuonja, mnakula. Wafundisheni hawa. Unaweka tu hapa kwenye ulimi kidogo, test inafanya nini? Inapanda kwenye ubongo, ubongo unakuambia kwamba huu mtamu au mchungu. Si lazima iende kwenye koo. Sio ukasema sheikh atuambia tuonje mhogo tena ukatafuta kipande tena ukawa unatafuna ndio unatafuta test. Yaye mie simo hapo. Sije ukaniitia hapo. Naam. Kuna jingine? Naam. Ile dawa nirejee tena? Ile ya mara ile? Nitarejea mwisho. Shadil. Wa alaikum salam.
Dua ya kafiri inafika kwa Allah, mfano kama kafiri na pengine kama mimi nina safari, namwambia mwenzangu, lakini Mkristo, pengine kesho nasafiri, akasema bana, basi sawa, Mwenyezi Mungu akujalie ufike salama. Je, hii dua yake na
Hapo hakuna dua. Hapo hakuna dua. Kafiri anajibiwa sehemu moja tu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimdhulumu. Sawa eh? Ukimdhulumu akimuelekea Allah, Allah atamjibu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ansuranna almadhluma, ntamnusuru mwenye kudhulumiwa, walau kana kafira, hata kama ni kafiri, akiniomba nitampa. Madhali umemdhulumu. Ittaqu da'wata almadhluma, ogopeni sana dua ya mwenye kudhulumiwa. Sawa eh? Lakini hapo akwambia Mungu atakusaidia, hamna dua. Labda wewe uitikie amin. Hii yako wewe hii ndio itakayofanya kazi, sio yake yeye. Sababu wale hawana ibada. Sasa anaomba vipi na hana ibada? Kuomba ni ibada. Kwa hiyo wale hawana ibada mpaka watakaposilimu ndio anahesabika kwamba anaweza kufanya ibada. Haya, Nimeambiwa nirudie ile dawa. Narudia kwa ihsani yenu kubwa na nzuri ambayo mnaifanya na juhudi yenu kubwa mnayoifanya. Alhamdulillah, basha mmerudisha nyingi na naamini zimejaa hizi na hela zipo tele hapa. Mashaallah. Allah akubarikini sana. Na zile nyingine ambazo hazijarudi basi tufanye juhudi ili nazo zirudi. Tunafahamiana eh? Kwa sababu ile ambayo itakuwa haikurudi ile bahasha itakuwa tumekula hasara sisi, kwa sababu sisi tumetengeneza kwa pesa. Sawa. Sasa itakuwa wewe umeshindwa kutekeleza jukumu la kujenga nyumba ya Allah, lakini pia itakuwa umetia na hasara juu. Itakuwa ni mtihani. Wasije wakakushinda makafiri wa Maka. Makafiri wa Maka wamevunja Al-Kaaba, wakaijenga tena Al-Kaaba. Tunaelewana sijui? Sasa wewe uwe unaibomoa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irudishe ile barua hata kama itakuwa haina kitu. Lakini usikubali. Kwa nini iwe haina kitu? Nenda kakope. Tunaelewana? Unaweza ukashangaa, he, mkakope tena? Ndiyo, mkakope. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atakaye kopa akaenda akakopa kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kufa ila atalipa, na akifa hakulipa Allah atamlipia yeye. Tunaelewana? Kakope uingize katika bahasha, mwambie ya Rabbi, na mimi nakopa kwa kupenda dini yako na nakuomba unipe nguvu ya kulipa. Allah atakupa nguvu, utalipa. Tunafahamiana eh? Nilisema hivi. Naam.
Yaani kwa mfano mimi nimepeleka
Naam.
naye akabeba sadaka yake.
Inachukuliwa zile haki zetu ati. Wewe achilia mbali kutoa, ikikukalia sawa ichukue hasa kwa nguvu. Zile ni haki zetu. Sawa? Innamal izzata lillahi walirasulihi walilmu'minin. Ubosi, uheshimiwa, nguvu atakiwa apate Allah na mtume wake na nani? Na waumini. Zile ni haki zetu bwana. Akitoa sadaka inachukuliwa, lakini Allah atakachokifanya atamlipa hapa hapa eh? Akikupa 10,000 wewe, yeye atampa laki nzima hapa hapa. Akifa hana kitu. Siku akisilimu vyote vile vinakusanywa, anakabidhiwa. Anaambiwa bwana, wewe ulikuwa sio Muislamu, ulitoa hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, leo umesilimu, vitu vyako vyote ulivyotoa tunafanya nini? Tunakuwekea mwenyewe. Anakwenda kuvikuta mbele ya Allah. Allah anatupenda sana sisi, hataki kutuadhibu. Narudia dawa. Nilisema kwamba kama, na hivi ndivyo ilivyo, lakini muda umeisha huu. Mimi huwa nawaambia hawa, usinipange mwanzo, usinipange mwisho. Mimi sijui kuzungumza kidogo. Kama ndoa inasumbua, ukikaa na mume unamuona kama kaka yako, kama baba yako, inatokea eh? Ngozi hizi zinakuwa zina tabia ya kuchokana hizi, hasa mkiisha kaa sana, na zaidi ikiwa mumeo ana mke mmoja, sawa. Ikiwa ndio wewe wewe tu kila siku, wewe wewe tu binti Haji eh? Hizi ngozi zinachoka, mwache aoe wa pili. Tunaelewana? Akioa mke wa pili, ngozi zinakuja zinafanyaje? Zinakuwa mpya. Allah haamrishi kitu ila kitu hicho kina maslahi kwenu nyie, hajafanya kwa kukuoneeni. Hiyo dawa ya kwanza ndio niloitoa eh? Dawa ya pili, wengine ndio hawataki waume zao, wamewaumba wao, wamewazaa wao, hawataki waongeze wake. Haya, kaeni na weneno mliowaumba, mliowazaa nyie. Allah mtakwenda kumjibu yeye siku ya kiyama huko. Ikiwa ndio haipo, unaona hivyo, nilisema hivi, nenda kwenye mkunazi. Maana mambo mengine ya kera kweli kweli. Wewe mtu mmekutana tu darajani pale, anunua vitambaa na wewe anunua vitambaa, mkapendana mkaoana. Tena unajifanya ndio umemzaa weye. Manake mume wangu sitaki. Umemuumba weye. Hi. Cheni roho mbaya bwana. Nenda kwenye mkunazi.
Ukifika kwenye mkunazi, chukua majani ya mkunazi ya upande wa mashariki. Huku ndo mashariki. Tunaelewana eh? Upande wa mashariki ni huku. Ukielekea kibla, mashariki inakuwa kuliani kwako. Tunafahamiana? Ukiyachukua yale majani, muombe Allah, ya Rabbi, hii miti na kila kitu umekiumba wewe, hukuumba kwa batil, umeumba kwa hikma zako ya Rabbi. Na kuomba ninachokichukua hapa kwenye mti huu kikawe dawa kwangu. Tunaelewana? Kisha soma kul huwallahu, alafu chukua yale majani. Majani utayachukua kwa idadi ya umri wako. Una miaka 30, chukua majani 30. Huo mnaambiwa uchukue 7 eh? Saba vipi? Una miaka 30, chukua majani 30. Kisha utachukua majani mengine kwa mujibu wa umri wa mumeo. Ana miaka 50, utachukua majani 50. Kila kifungu kifunge kwake. Kisha utachukua majani 99 kwa mujibu wa majina ya idadi ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yale tuyajuayo sie. Allah ana majina 99 tu eh? Allah ana majina mengi kweli kweli. Sawa? Humu ndani ya Qur'ani tu mna majina 1000. Sisi tunajua 99. Kwa hiyo utachukua majani 99 kwa mujibu wa majina ya Allah, utafunga kwake. Kisha njoo ukae nyumbani kwako peke yako. Uchukue majani haya yako wewe uliyoyachuma kwa umri wako, uyatilie nia na kutaja jina lako kwa ajili ya dawa. Kisha uchukue na majani yale uliyoyachukua kwa umri wa mumeo, uyatilie nia dawa na kutaja jina lake. Kisha uchukue na majani haya 99 uliyoyachukua kwa mujibu idadi ya majina ya Allah, nayo uyatilie nia. Na ni vizuri kama utaweza kuyasoma na yale majina 99. Ukachukua la kwanza ukasema Allahu, la pili Rahman, la tatu Rahim, la nne Almalik, la tano Qudus, mpaka ukayamaliza yote majina. Kisha ukayachanganya. Ukisha kuyachanganya ukasema hivi: ya Rabbi, kama ilivyokuwa we hushindwi na kitu, na maneno yako hayashindwi na kitu, na majina yako hayashindwi na kitu, na kuomba na mimi majani haya yaende yakawe ndiyo dawa yetu ya kuitibu ndoa hii. Tunafahamiana eh? Halafu yasage yale, uyachanganye, yasage yote kwa pamoja, weka kwenye maji. Unayaroweka kwa muda wa masaa 24 au siku mbili. Ukienda kuyafunua utayakuta amefanya mapovu juu. Hapo ndo tayari kwa kutumia. Utakoga wewe, tampa na yeye atakoga, lakini umwambie mapema, sijakasema unamroga. Wanaume wenyewe hao waweza ukaenda ukamshika hizi ndevu sana, hebu usiniletee mjinga, unataka kunroga nini? Maana wajinga kweli kweli, washamba. Washamba kweli kweli. Tunafahamiana eh? Umpe taarifa mapema, na ikiwezekana afanye yeye ili umtoe wasiwasi. Tunaelewana sijui? Ili atoke ule wasiwasi. Nenda kafanya hivyo. Ikiwezekana ukipata, unaweza ukatia kidogo ubani kidogo mle, udi kidogo mle, tunafahamiana eh? Si unataka kunukia nukia? Na mafuta mafuta mazuri kidogo, basi ndio itakuwa nzuri zaidi kwa kutumia. Mtakoga, mtaona maajabu, mtarudi upya siku ile ya harusi. Mmenielewa vizuri eh? Haya, sirudii tena. Mnavyotaka, mkikoga siku moja, ukikoga siku mbili, ukikoga siku tatu, mpaka ukikoga tena. Wewe mwenyewe utaangalia watu wa Nuhu alayhi salatu wasalam walipomchafulia jahazi lile, halafu wakaambiwa ni dawa ile. Wengine walikwenda wakachukua mule wakajikosha, wakakoga, wakakoga, wengine wakafunga kwenye makaratasi wakaika hakiba. Asema na mwakani zile ikaja ikatokea tena naika hakiba, ni dawa hii.
Kwa hiyo na wewe utaangalia sasa, sema mimi nitakoga siku 7, mimi nitakoga siku 10, mimi nitakuwa nakoga kidogo kidogo mpaka imalize. Tunafahamiana eh? Itarudi upya ndoa kwa uwezo wa Allah Subhanahu. Nendeni mkafanye. Acheni kwenda kwa watu, manake ustaz, mimi nikilala na mume wangu namuona kama babangu, mtaka unisomee. Hakuna kisomo hicho. Kafanye hivi. Siku nyingine nitakuja kukupeni kwa nini majani ya mkunazi yanaweza kufanya hivyo. Allah ameyapa nguvu hiyo, kwa nini? Nitakuja kukufahamisheni inshallah. Tukikutana tena. Sijui tutakutana tena lini. Kuna mwingine ana swali? Kama hakuna basi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuvitumia viwiliwili vyetu hivi viendelee kubaki katika dini yake, na nafsi zetu hizi azikamate kutoka kwenye maasi yake azipeleke kwenye taa yake. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kila kitu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma hajatuna ilayka kathir wa anta a'lamu bihi minna wa basir. Faqd 'anna ya nasir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma srif 'anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir innaka ala kulli shay'in qadir. Wala hawla lana wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka fi hadhihi sa'ati ya rabbal alamin wa la'allaha sa'ata al-ijaba fastajib lana du'aana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Waghfir li abaina wa ummahatina wa azwajina wa dhurriyyatina وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأخواتنا وأخواننا وأخواتنا، واغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لهم وقض حاجاتهم واغفر لهم واسكنهم في الجنة. اللهم من كان محسن فزد بإحسانه، ومن كان مسيء فتجاوز عن سيئاته برحمتك وجودك وفضلك وإحسانك. اللهم يا من إحسان فوق كل لسان، يا مالك الدنيا والآخرة، يا صادق الوعد، نسألك اللهم أن تقض حاجاتنا وانصرنا على من عادانا وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا من هو يكتفي عن خلقه ولا يكتفي عن أحد من خلقه، يا أحد من لا أحد له، انقطع الرجاء إلا منك وخبت الأمال إلا فيك وسدت الترك إلا إليك، يا غياث المستغيثين أغثنا، غياث المستغيثين أغثنا، أغثنا وفرج عنا من الهم والحزن والغم والكرب العظيم يا رب العالمين. أغثنا وفرج عنا واكرمنا وارزقنا بغير حساب، وأنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك اللهم أن تصلي وتسلم وتبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ونسألك اللهم أن تجعلنا من عبادك المتقين وأهل طاعتك المحبين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وبألف ألف لا إله إلا الله محمد رسول الله، وبألف ألف لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وبألف ألف قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تقضي حاجاتنا وانصرنا على من عادانا وعافنا واعف عنا واغفر لنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ولا حول لنا ولا قوة إلا بك. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله. بارك الله فيكم وعليكم وجزاكم الله خير.